Kilichotokea mkoani Arusha ni kwamba kuna kampuni inatokea huko Egypt kwa kina Mo Salah. Hiyo kampuni huwa inatoa sadaka kwa watoto na inatoa sadaka ya chakula kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hiyo kampuni huwa inajitolea ng'ombe, mbuzi, kondoo, mchele, mafuta, kuni, halafu anapika chakula watoto wanakula. Sasa wakawa wameazimia kupita kwenye shule za msingi zote za Arusha. Kwa hiyo wamefanya research yao, wamejua kuna watoto wangapi kwenye kila shule, halafu baada ya hapo wanapeleka hizo sadaka zao. Sasa wamefika huko shuleni Arusha, baada ya kukubaliana na walimu, ikabidi watoto watumwe vyombo kwamba mje na vyombo kesho, kuna chakula hapa, kuna hivi, kuna hivi. Sasa watoto baada ya kuambiwa hivyo, kurudi nyumbani kuwaeleza wazazi, wazazi wakagoma, wakasema kwa nini mle hivyo vitu? Wakaulizwa kwamba imekuwaje, wakasema kwamba tumeletewa mbuzi, ng'ombe, kondoo kwa ajili ya kuchinjwa tule. Wazazi wakaja juu wakasema kwamba haiwezekani. Wazazi wakasema hiyo itakuwa ni kafara. Watu tena, unajua inapotokea jambo, watu wakaanza kuambiana kwamba hiyo bwana itakuwa kafara, watoto wetu wakila watakufa na nini na nini. Kwa hiyo wazazi wakaja juu wakaanza kupambana na walimu kwamba hawataki hilo jambo la watoto wao kula hiyo sadaka ambayo imeletwa hapo shuleni. Kwa hiyo huku na huku ikabidi mkuu wa wilaya, diwani wa eneo hilo waweze kuingilia kati, yani serikali kwa ujumla, kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo walimu baada ya kueleza serikali au kumweleza mkuu wa wilaya, ikabidi mkuu wa wilaya aitishe kikao na wazazi ili kuwaelewesha kwamba lile jambo sio jambo baya, ni sadaka tu ambayo watoto wanatakiwa kufanya nini, kuipata. Lakini pamoja na hivyo, wazazi walisema hawataki, kama hao watu wanataka kutoa msaada, ni wafadhili, wanataka kuwafadhili watoto, basi wajenge ukuta, kwa sababu hiyo shule haina ukuta na watoto wanatoroka, lakini kuliko kuwaletea hizo nyama na hivyo vyakula vya kuwapa watoto wao, wazazi hawana imani. Sasa sikiliza hapo wazazi wakati wanazungumza na mkuu wa wilaya kwenye kikao ambacho mkuu wa wilaya alikiitisha, mkuu wa wilaya ya Arusha, ili kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala hilo la watoto kupewa sadaka hiyo ya nyama na chakula kutoka kwa hao wa Misri.
Mimi ni mzazi ambaye nina mtoto hapa shuleni Baraa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulisema kwamba ukiwa na wasiwasi ni akili, na mimi hiyo pointi nimeishika. Na wazazi wengi tumekuwa na wasiwasi baada ya kupata taarifa ile ya Ijumaa kwamba kuna mifugo inakuja kuchinjwa shuleni. Sisi wazazi hatukuwa na taarifa, na vile vile watoto waliagizwa waje na vyombo kwa ajili ya kula chakula. Ilileta sintofahamu nyingi, hata mimi mwenyewe nilipata mashaka na nilifika shuleni. Lakini pamoja na hayo tulisikia tena kwamba kuna taarifa nyingine ya leo, tukasema hapana, lazima tukaielewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umefanya vizuri kuja kutoa elimu kwa wazazi, lakini imeshakuwepo wasiwasi mkubwa sana. Hata mimi mwenyewe nina wasiwasi na nilipata wasiwasi, lakini kwa sasa nimekusikia na nimekuelewa. Lakini kulingana na wasiwasi uliokuwepo mkuu wa wilaya, nahisi kuna wengine hawatutaelewa na hawatafahamu. Nikasema kwamba Mheshimiwa DC, hili swala limekuja, lakini limekuja kinyume, kwa sababu kama kuna ufadhili au kuna swala lolote linatakiwa liendelezwe kabla elimu hazijawa nyingi, ni lazima wale wahusika wapewe taarifa. Kwa maana hiyo, sisi tumeshapokea taarifa mbalimbali ambazo zimetutia hofu na mashaka, na ndio maana inapelekea sasa wazazi kuwa na hofu na kuwa na mashaka na hiki kinachoendelea. Ni tofauti mheshimiwa, na hili swala lingeanza likaanza na kikao kama hiki, nafikiri kingepokelewa kwa moyo wa dhati, lakini mpaka sasa mimi mwenyewe bado nina mashaka kabisa. Niseme ni vizuri nikasema ukweli mheshimiwa, mimi binafsi bado sijapona, nilishaingia wasiwasi sana. Na ninaomba niulize swali mheshimiwa, hapo ulisema kwamba wazazi bado tutaendelea kuchanga, na hapa wazazi wanaelewa kwamba hii shule tayari ina ufadhili wa Isemba, na bado tunaambiwa tunachanga, na bado mnaendeleza ufadhili. Kwa nini zisifadhiliwe shule zingine ambazo bado hazina ufadhili? Maana sisi tunao. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi binafsi bado sijaelewa, bado sijaelewa na sijui kama nitaelewa.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni ukweli Mheshimiwa, sisi tumekuelewa sana kwa mazungumzo ya kwako. Umeongea vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tena ni washawishi wananchi wakupigie makofi kwa mazungumzo ya kwako wewe.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nini unapata haya makofi? Laiti ungekuja mwanzo kabla hawa mbuzi hawajaingia hapa, ungekuelewa kwa 250%. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umezungumza na hawa wadau wanaotaka kutusapoti sisi kula watoto wetu shuleni. Ni ukweli, hakika nikueleze ukweli. Kama ingekuwa ni Itemba wameingiza ng'ombe hapa usiku saa 6, tungewaelewa na wananchi wasingeweza kuzungumza chochote, kwa sababu Itemba tumewaelewa kwa 200% kama diwani alivyokuwa anawazungumza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakuomba, kamati ya shule imezungumza ikasema tuna uhitaji wa kujengewa uzio katika shule zetu, na hao waheshimiwa wamekuja kwa nguvu ya kutupa msaada sisi. Tunawaomba, tunawapenda sana, tunawaomba na tunawapenda sana. Chonde chonde, kama kuna uwezekano ya kubadilisha hii system ikaingia kwenye ukuta wa shule, sisi tungekuwa nyuma yako. Na mheshimiwa diwani amezungumza hapa, tuko nyuma ya mheshimiwa diwani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, umesema utakuwa nyuma yake. Tuna agenda mbalimbali zilizoko nyuma yetu sisi, na tunaomba kama kuna uwezekano ya kutupa agenda nini inaitwa ya kutupa mengineo kidogo, tungezungumza kuwa nyuma ya mheshimiwa diwani wetu. Tunaomba kama kuna uwezekano hawa waheshimiwa, ile jamaa endelee kuwaeleza kwamba tuna uhitaji kama kamati ilivyozungumza, kama tuna uhitaji wa kujengewa uzio katika shule zetu, kwa sababu wanafunzi wetu wanaotoroka walimu, sisi tuna taarifa hizo. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakuomba hawa wahisani waliokuja kwenye kata yetu tunawapokea sana kwa makofi na vigelegele, lakini tunaomba watujengee ukuta katika shule zetu hizi za Baraa. Tunawaomba sana, ishu ya nyama, ishu ya chakula, wauze hizo ng'ombe kwa sababu tayari. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata sasa hivi tulieni wananchi, hata sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba tulieni kidogo, naomba tulieni kidogo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hawa ng'ombe sasa hivi ukiruhusu, kweli umeelekeza vizuri namna ya kwenda kuwachinja, sio hapa shuleni, wakachinje huko ambao tunajua kuna usalama zaidi, umeeleza mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini sasa hivi ukiruhusu, alafu watoto wakaja kula wakapata ugonjwa wa kuharisha, tayari waliingiza upepo. Mheshimiwa, tunakuomba chonde chonde, mheshimiwa, kwa mara ya kwanza kuja kwenye kata yetu, kaa nyuma ya mheshimiwa diwani wetu wa kata, waombe hao waheshimiwa tuwapokee sisi kama wananchi, watujengee ukuta. Asante mheshimiwa.
Hao ndio wazazi ambao walikuwa wanazungumza kupata hofu na hiyo sadaka ambayo imepelekwa huko kwa ajili ya watoto. Lakini pia vile vile hawa ambao ndio wameleta hiyo sadaka, yani ndio ni mwakilishi tuseme, maana wenyewe ni Waarabu. Sasa huyu ambaye alikuwa anapeleka hiyo sadaka ni Mswahili, ambapo ilibidi aelezee nia na madhumuni ya hiyo taasisi yao ya kuleta chakula kwa watoto ni nini, kwa sababu wananchi tayari walikuwa wana hofu na hiyo sadaka.
Naitwa Jamali Waziri. Mimi ni mmoja wa Khailil Khalij, kampuni ambayo inatoa misaada mashuleni, hususan misaada ya chakula. Hii kampuni makao yake makuu yako Misri, Egypt. Na katika branchi au katika matawi, una tawi Tanzania pamoja na Malawi, ambapo Malawi tayari misaada inaendelea kutolewa na Tanzania misaada inaendelea kutolewa kama hivi mnavyoona mashuleni pamoja na misikitini na maeneo mengine. Kwa hiyo upande wa mashuleni kama ilivyokuwa mwanzoni imetokea sintofahamu. Watu wengi upande mfano wa shule ya sekondari wa shule ya msingi Kimandolu hawakuwa wamejua hili jambo, japo tulipokea taarifa, lakini baadaye likaleta sintofahamu na kusitisha ule msaada. Vile vile kadhalika tulipokuja shule ya Baraa hawakuwa wamepatiwa elimu, lakini baada ya mkuu wa wilaya kutuita sisi na kuweza kukaa na kuzungumza juu ya taasisi na kuikagua kuona katika usajili wake na taratibu zake inafanya shughuli gani, alipojiridhisha ndipo ameamua mkuu wa wilaya kwa nafasi yake kuja kuweza kuelimisha wazazi na jamii kwa ujumla, kuondoa ile shaka na hofu ambayo ilikuwa imetokea kutokana na misaada hii. Kwani taratibu iliyopo ni kwamba huwa tunaleta wanyama kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo katika shule. Kwa mfano shule hii hapa ya msingi ya Baraa, tulipofika hapa tulikuta wanafunzi tulivyoambiwa idadi yao wako 2500. Kwa hiyo kuangalia katika msaada tulazimika kuleta ng'ombe mmoja pamoja na mbuzi na kondoo ambao walifikia jumla 135, ambapo na chakula kilo za mchele zilitolewa kwa siku hiyo kilo 400 na mafuta na kuni, kila kitu inashughulikiwa juu ya taasisi, isipokuwa huwa tunaomba tu sufuria na wapishi, maana vifaa hivyo sisi tunakuwa hatuna. Kwa hiyo shule yoyote Ya jiji ambayo tutaenda, utaratibu uko hivyo, tutaangalia volume au base ya wanafunzi waliopo na kuweza kutoa huo msaada kama inavyotakikana.
Labda awali wananchi waligomea msaada wenu wakiamini kwamba pengine si tija sana kwa watoto wao, wakiwa na hofu. Labda ni kitu gani kilisababisha wawe na hofu na kukataa msaada huo?
Sababu kubwa iliyopelekea wananchi kuwa na hofu ni kama tunavyofahamu, mji wetu wa Arusha, tukija kwenye upande wa itikadi za kiimani, wengi ni Wakristo na huu msaada unatolewa na Waislamu. Sasa ilijengwa dhana ambayo potofu na dhana mbaya kwamba msaada huu wananchi walitafakari wa upande wa ambao si Waislamu walifikiri kwa kudhani labda kuna makafara yanayofanyika, ndio maana wakawa wamesita, na baadhi wengine hata kupelekea kuambia watoto wasifike mashuleni kwa ajili ya kuhamisha zoezi hili. Lakini kwa sasa hivi pia mbele ya mwandishi hapa na redio na TV wote tumeshuhudia toka DC alipoanza kuzungumza na zile sintofahamu zilivyoendelea, na mwisho wazazi baada ya kuwa wameelewa, naona mwamko na mwitikio umekuwa mkubwa, ile dhana potofu imeondoka. Kwa hiyo hilo hata sisi limetupa nguvu na limetupa moyo, na tunaomba mashuleni kwingine kote wale watakaosikia basi wawe ni mabalozi, kwani tutapita huko kwa ajili ya kutoa hizi taarifa pia.
Kwa msaada huo sasa, kwa sasa baada ya kuonyesha kwamba wazazi wameanza kuelewa na kuupokea, kiwango kile kile mtaendelea kukitoa kama mlivyopanga au mtaongeza au mtapunguza?
Kwa upande wa kiwango, upande wa shule hii ya Baraa pamoja na hii shule ya Solenyi, maana ziko sehemu moja, tunaenda kuweka utaratibu. Baraa tutatoa msaada ule ule ambao ilikuwa ni 135, ilikuwa ni ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo.
Nini hiyo?
Alafu pia tunaenda kuzungumza na kukaa na uongozi kwa ajili ya shule ya Solenyi ili ikibidi kufanyika basi ifanyike siku moja kwa pamoja, au kama tukiona itakuwa ni ngumu basi kila moja itafanyika kwa wakati wake.
Kwa mtatoa kwa shule ngapi?
Shule zote za jiji la Arusha. Jiji la Arusha tumepewa ina kata 25 na ina shule 250. Kwa hiyo shule zote za msingi na za sekondari pamoja na za private tutapeleka msaada huo. Kwa wiki tutakuwa tukilisha shule mbili kwa utaratibu ambao tunao programu iliyokuwepo.
Baada ya hapo, kiukweli mkuu wa wilaya ilibidi awaelewe wananchi, kwa sababu wananchi waligoma, pamoja na kwamba ni nini nini, wakasema kwanza wao wangepata taarifa tangu awali angalau wangeelewa, lakini kwa vile taarifa yenyewe imechelewa kuja na mkuu wa wilaya jinsi alivyokuwa anajitahidi pale kuwaelewesha, na wazazi wakaonekana kama kuto kukubali, wengine kukubali, wengine kukataa, ikabidi tu mkuu wa wilaya awaambie basi itabidi afuatilie kwa kina kuhusiana na hiyo sadaka na hiyo mifugo kabla ya kuchinjwa, sijui wakaguliwe hao wanyama, wataalamu wa wanyama waje wawaangalie, sijui nini, yani ili mradi tu kutoa hofu kwa wananchi ili hiyo sadaka iweze kufanyaje kuwafikia watoto.
Utaratibu wa kupeana hii misaada kwanza uwe wazi, ufahamike kwa ngazi zote, lakini pili, utaratibu wa kiserikali ufuatwe. Tena ile mifugo inapokabidhiwa huwa tunampa bwana mifugo wetu, anaikagua, je, nyama hii ni bora, inaweza kutumika? Tukisema ng'ombe huyu amekonda, huyu hana afya ya kuweza kuliwa, huyu tunasema ng'ombe huyu wa msaada tunamweka pembeni. Lakini pia tutakapochinja pale kiwandani, pia anapelekwa mtaalamu wa mifugo, yanakaguliwa ile nyama kwamba ni nyama salama. Ndio maana tutapewa kibali. Hatuwezi kuwalisha vyakula watoto wa watu halafu baadaye yatokee matatizo, sisi tutawajibishwa. Sasa mnataka mimi nitolee ukuu wa wilaya nikalime? Mnavyoniona mimi naweza kulima? Mimi nitakubali watoto wapate matatizo nifukuzwe kazi? Mnavyoniona mimi naweza kulima? Baraa we, baraa safi. Kwa hiyo kama kutakuwa na swali kuhusu swala hili, mimi nilisema lisifanyike kwanza mpaka nije niwahakikishie wazazi. Na jamani, serikali iko hapa kuwalinda wananchi. Mkuu wa wilaya nikiwahakikishieni, halafu baadaye likatokea jambo lolote ambalo sio zuri, maana yake mimi nawajibika kwake, kwa sababu ni lazima awepo mtu wa kutuongoza, wengine tuwe nyuma yake. Sasa kama mimi uwezo wa kuona mbali sina, nikawaingiza mkenge, maana yake ni nini?
Wewe Mohamed unanisikia kidogo? Mwambie kwa Kiarabu niliyoyasema kwa kifupi tu. Na unajua.
Baada ya mkuu wa wilaya kuzungumza, wananchi wameondoka kwa kuridhia kwamba mkuu wa wilaya atafanya utafiti wake ambao anaujua yeye ili kuweza kujua kama kuna madhara yoyote. Lakini wazazi wao nafikiri imani yao kubwa ilikuwa ni kwenye kafara, sio kwamba labda ng'ombe ana ugonjwa au mbuzi ana ugonjwa. Wao kikubwa walichokuwa wanakihofia kwamba hiyo kafara kwamba inaweza ikawadhuru watoto wao, inaweza ikadhuru kizazi chao. Kwa hiyo ndio hilo lililotokea Arusha, wazazi wamegoma watoto wao kupewa sadaka hiyo ambayo ni nyama, sijui mchele, yani ng'ombe, mbuzi, kondoo, mchele, mafuta, kuni kwa ajili ya watoto kupikiwa kula. Walikuwa wanasema haiwezekani kwa sababu walikuwa wanahofia kwamba itakuwa ni kitu kibaya kwa watoto wao. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.